Filamu inaanza tukimwona mwamba mmoja akikimbia kutoka kwenye maabara ya siri. Hapa inafahamika kuna jaribio lilifanywa na madaktari, lakini jaribio hilo lilifeli na kumgeuza mwamba kuwa zombi. Sasa jamaa akakimbilia katika hichi kijiji tulivu. Lakini jambo la kushangaza, hakuna mtu aliyemuogopa kwa sababu wakazi wa kijiji hichi hawajui chochote kuhusu zombi. Wakati huo huo, mbwa akaanza kumkimbiza. Ili kujiokoa, sasa zombi akakimbia na kujificha ndani ya choo cha kulipia. Kim akasikia mbwa akibweka, hivyo Kim akaenda haraka kuangalia kinachoendelea. Mara tu Kim alipoingia chooni, zombi akamng'ata kichwani kisha akakimbia akimwacha Kim akivuja damu nyingi. Marafiki zake wakaita gari la wagonjwa haraka. Wakati zombi anakimbia, akakutana na Lily ambaye ni binti wa Kim. Lily alipomwona zombi akiwa amejaa damu na akikimbia kwa namna ya ajabu, akadhani ni mhalifu tu. Bila kufikiria sana, akampiga teke na kumzuia. Kisha wawili hao wakaanza kukimbizana. Muda huo huo, mtoto wa pili wa Kim aitwaye Min akawasili kijijini kutoka mjini kwa ajili ya likizo. Alipomuona dada yake akikimbia kutoka kwa mwanaume mwenye damu, na yeye pia akaogopa na kuanza kukimbia. Katika vurugu hiyo, Lily akaanguka barabarani na wakati zombi akikaribia kumfikia, ghafla lori likamgonga na kumrusha mbali. Dereva wa lori hilo ni Jong, mtoto mkubwa wa Kim. Jong akaingiwa na hofu akidhani ameua yule kijana. Akaogopa sana kwamba polisi wanaweza kumkamata kwa sababu hakuna aliyejua kuwa kijana huyo ni zombi. Lakini cha kushangaza, zombi akasimama tena na kukimbia. Baada ya hapo, tunaonyeshwa nyumba yao ambapo inafichuliwa kuwa mke wa Jong ni mjamzito. Jong humtunza sana mke wake, lakini wakati huo huo anamuogopa kidogo kwa sababu mke wake ni mbabe kupitiliza. Muda mfupi baadaye, Kim akarudi nyumbani kutoka hospitalini. Familia yake ilipomuuliza kuhusu jeraha lake la kichwa, akakwepa kujibu na kwenda kukaa ndani ya gari lake akiwa ni mwenye hasira na mawazo mengi. Muda huo, zombi bado akaendelea kukimbizwa, na usiku ulipoingia akajificha ndani ya gereji ya Kim ili kujinusuru. Wakati huo huo, Kim akazama katika mawazo yake mwenyewe. Tangu ujana wake amekuwa akiota kwenda kwenye kisiwa cha Hawaii, lakini kwa sababu ya ukosefu wa pesa hajawahi kufanikiwa kwenda. Baadaye Lily akasikia sauti za ajabu kutoka gereji. Alipoenda kuangalia, akamkuta zombi amesimama humo ndani. Kim naye akasikia sauti yake na kwenda gereji, na mara tu alipomuona zombi huyo akamtambua mara moja.
Kim akasema, "Huyu ndiye mtu aliyening'ata leo mchana." Akiwa amejaa hasira, Kim akaanza mara moja kumshambulia zombi huyo na kumpiga vibaya sana. Lily akakimbia haraka ndani ya nyumba na kuita familia nzima. Muda mfupi baadaye, kila mtu akakusanyika kwenye gereji. Jong akamwona baba yake akipigana, hivyo naye akasogea mbele na kumpiga zombi teke kali kiasi kwamba mwamba akachomwa kifuani na chuma kikali. Kila mtu akadhani amekufa, lakini baada ya muda mfupi zombi akaanza kusogea tena. Walipoona hivyo, wote wakaogopa sana na kukimbia huku akipiga kelele. Baada ya kufanikiwa kwa shida kumdhibiti, wakamfungia ndani ya gereji na kuanza kumchunguza kwa makini, wakijaribu kuelewa yeye ni nani hasa. Kisha Min akasema, "Nadhani najua hiki ni nini. Nimewahi kuona kwenye filamu." Akawaonesha filamu ya zombi ambapo watu huwa wanang'ata wengine na kuwageuza kuwa zombi. Baada ya kuitazama, kila mtu akaogopa na kuanza kumtazama Kim kwa wasiwasi, huku akisogea mbali naye taratibu. Wakampa ishara Jong asogee mbali na baba yake. Wakati huo, mke wa Jong akamgonga Kim na frying pan hadi akapoteza fahamu, kisha wakamweka ndani ya gari. Hakuna aliyeelewa kikamilifu hali hiyo, hivyo Min akawaandisha kwa elimu rahisi akasema, "Kama tunataka kuishi, lazima tuwaue wale ambao tayari wamekuwa zombi." Baada ya kusikia hivyo, mtoto mkubwa wa Kim, Yong, akapinga kabisa wazo hilo kwa sababu hawezi kukubali kumuua baba yao mwenyewe. Bila kufikiria mara mbili, akaanza kumpiga Min akikataa kabisa kile alichosema. Wakati huo huo, Kim akaamka ghafla kutoka kwenye gari na kutembea kurudi ndani ya nyumba. Akakaa kwa utulivu kwenye kiti na familia yote ikaogopa na kushangaa sana. Kila mmoja wao akawaza jambo lile lile kwamba Kim anaweza kubadilika kuwa zombi wakati wowote na kuwashambulia. Kwa sababu hiyo, wote wakabaki macho na kujitayarisha kuchukua hatua yoyote ikiwa kitu kitatokea. Kim akafungua mdomo wake taratibu, kumbe alitaka kupiga chafya tu. Lakini kabla hawajaelewa kilichoendelea, mke wa Jong akaingiwa na hofu. Wakati huo huo, Min akakimbia mbele na kumpiga Kim tena kichwani na kumfanya apoteze fahamu kwa mara ya pili. Hali hii ikamkasirisha zaidi Yong. Mara moja akamshambulia tena Min, akampiga na kumtoa nje ya nyumba, huku akisema kwamba baba yao yuko sawa kabisa na hana tatizo lolote. Katika sehemu inayofuata, tunaona Lily akimpelekea zombi chakula. Zombi akala kwa utulivu, na hapo ikaonekana wazi kuwa yeye ni tofauti na walivyotarajia. Kwa uhalisia, yeye ndiye zombi wa kwanza kabisa aliyebadilishwa kupitia majaribio ya maabara, ndiyo maana alionekana mpole na asiye na madhara. Kutokana na hilo, Lily akaanza kumpenda taratibu, hasa kwa sababu zombi hajawahi kujaribu kumshambulia.
Baada ya hapo, Lily akampa jina la Park.
Aliposikia jina hilo, zombi akamwangalia kana kwamba ameelewa. Wakati huo huo, mke wa Jong akafika na kumwambia Lily aondoke mara moja. Baada ya Lily kuondoka, anafanya jambo la kushangaza. Akang'oa meno yote ya zombi ili asiweze kuidhuru familia. Kwa upande mwingine, Kim akaanza kugundua jambo la ajabu kuhusu mwili wake. Badala ya hali yake kuwa mbaya, akaanza kuwa kijana tena. Muonekano wake unaboreka na nguvu zake zikarudi, jambo ambalo likawashangaza marafiki zake wote. Wakaanza kumuuliza hili limewezekanaje? Hata Kim mwenyewe akashangaa alipojiangalia kwenye kioo na polepole akatambua kuwa mabadiliko hayo yamesababishwa na kung'atwa na zombi. Baada ya kuelewa hilo, Kim akaanza kumjali zombi kwa upendo na uangalifu, akamwona kama kitu cha thamani kubwa. Hata hivyo, watoto wake wa kiume wakaona tabia hiyo kuwa ya ajabu sana na kuanza kuamini kwamba baba yao amechanganyikiwa kwa sababu ya kung'atwa. Muda mfupi baadaye, habari za Kim kuwa kijana tena zikaenea kijijini kote. Watu wakaanza kumfuata na kumpa pesa wakimwomba awafanye vijana pia. Kim akaona hii kama fursa nzuri, hivyo akakubali. Lakini alipowapeleka marafiki zake gereji, akagundua kuwa zombi ametoweka. Ukweli ni kwamba Min alikuwa amemteka zombi kwa siri, akipanga kumpeleka mjini na kumuuza kwa ajili ya majaribio ili apate pesa. Akiwa anaendesha gari kwa kasi, Min akasimamishwa na polisi. Wakati wa ukaguzi, polisi wakamkuta zombi akiwa amefungwa ndani ya gari na kudhani kwamba Min ameteka mtu. Min akajaribu kutoroka, lakini akakamatwa na kupelekwa kituo cha polisi. Walipomhoji, akajaribu kueleza kwa kusema, huyu kijana ni zombi, lakini hakuna aliyemwamini kwa sababu hawajui chochote kuhusu zombi. Muda mfupi baadaye, Kim pamoja na familia yake wakafika kituoni na kudanganya polisi kwamba kijana huyo ni mtoto wao. Kwa sababu hiyo, wakafanikiwa kumrudisha zombi nyumbani. Baadaye, Lily akarudi na kumpa cabbage ale, lakini zombi hakuweza kula. Akiwa amechanganyikiwa, Lily akamchunguza kwa makini na kugundua kuwa hana meno. Akiwa ameshtuka sana, akaita familia yote na kuuliza nani aliyefanya hivyo. Lakini kila mtu akaanza kukataa na kulaumiana, ingawa ukweli tayari uko wazi. Ni mke wa Jong aliyeng'oa meno ya zombi. Baada ya hapo, Kim akafika na kugundua kuwa meno ya zombi yameondolewa. Mara tu alipoelewa kilichotokea, akakasirika sana kwa sababu tayari alikuwa amechukua pesa nyingi kama malipo ya awali kutoka kwa marafiki zake, akiwa ameahidi kuwafanya vijana tena.
Sasa mpango mzima wa Kim ukaonekana kuharibika, lakini ghafla akapata wazo jipya. Haraka akatengeneza meno bandia na kuyaweka kwenye mdomo wa zombi ili yaonekane bado anaweza kung'ata vizuri. Baada ya hapo akaanzisha biashara ya ajabu. Familia nzima ikaanza kuwaita wazee wa kijijini na kuwapa nafasi ya kuwa vijana tena. Ili kufanya jambo hilo lionekane la kweli, wakapaka tomato kwenye ngozi na kumruhusu zombi awaume kidogo. Ingawa mchakato huo uliuma, lakini hakuna hata mmoja wa wazee aliyerudi nyuma kwa sababu tamaa yao ya kuwa vijana tena ni kubwa kuliko maumivu. Usiku baada ya usiku, biashara hiyo ikaendelea na familia ya Kim ikaanza kupata pesa nyingi sana. Muda mfupi baadaye, matokeo yakaanza kuonekana. Watu wote walioumwa wakaanza kuwa vijana kama Kim, na wakati huo huo wakapata nguvu na uwezo mkubwa zaidi. Kila mtu akawa na furaha sana, lakini ghafla jambo lisilotarajiwa likatokea. Inafichuliwa kuwa Kim amekimbilia kisiwani Hawaii na pesa zote. Tangu mwanzo mpango wake ulikuwa kupata pesa na kutoroka, na sasa ametimiza kile alichotaka huku akiwaacha familia yake nyuma. Hali hiyo ikawaacha wote wakiwa wameshtuka na kukasirika. Min akaona hii kama fursa nyingine, akajaribu tena kumpeleka zombi mjini ili amuuze na kupata pesa. Hata hivyo, mke wa Jong akakataa kabisa kumruhusu kufanya hivyo na kumlazimisha abaki. Katika sehemu inayofuata, Lily akampeleka zombi kwenye shamba la cabbage ambalo lilionekana kuwa sehemu yake aliyoipenda zaidi. Zombi akaanza kula cabbage kwa furaha huku akionekana mtulivu kabisa. Lily akatabasamu na kusema, "Sema jina langu, Lily." Lakini zombi hakujibu na akaendelea kula tu. Ili kumtania, Lily akachukua cabbage yake na kukimbia. Zombi akamfuata na wawili hao wakatumia muda huo pamoja. Kutokana na tabia yao, ikaonekana wazi kuwa wameanza kuzoeana na kuwa karibu zaidi taratibu. Lakini baadaye Jong akafika na kumpiga zombi, akihofia kwamba angeweza kujaribu kumng'ata Lily. Kwa upande mwingine, watu waliokuwa vijana tena wakaanza kuwaambia wengine kuhusu jambo hilo. Kutokana na habari hizo, wateja zaidi wakaanza kufika kutoka maeneo mbalimbali na familia ikaanza kupata pesa nyingi zaidi. Kwa kutumia pesa hizo, wanarekebisha sheria ya mafuta pamoja na nyumba yao, na kwa muda kila kitu kikaonekana kwenda vizuri. Pole pole, zombi naye akaanza kuwa kama mwanachama wa familia. Lily akamtunza, akambadilisha muonekano wake na kumpa nguo mpya. Baada ya hapo, hata akaanza kutoka naye nje na wawili hao wakaenda kwenye migahawa pamoja.
Hata hivyo, licha ya yote hayo, tabia ya zombi ikabaki kuwa ya ajabu na haikubadilika kabisa.
Kisha usiku mmoja, Lily akamsikia Min akiongea kwa siri, akifanya makubaliano tena ya kumuuza zombi kwenye maabara kwa ajili ya majaribio ili apewe pesa nyingi. Lily aliposikia hivyo, akaingiwa na wasiwasi mkubwa. Bila kumwambia mtu yoyote, akampeleka zombi mbali sana na kumwacha huko, akiamini kwamba hakuna usalama tena nyumbani kwao. Baadaye Min alipogundua kuwa zombi ametoweka, akaanza kumtafuta kila mahali. Hatimaye akafika msituni ambapo akamkuta zombi akiwa amesimama pale pale alipomwacha Lily bila hata kusogea. Min akamchukua na kuelekea kituo cha mabasi akiwa na mpango wa kumpeleka mjini. Lakini walipofika huko, jambo la kutisha likatokea. Watu walioko kituoni wakaanza kushambuliana, mmoja baada ya mwingine, wakageuka kuwa zombi. Min alipoona hali hiyo, akaogopa sana na kukimbia kabla hawajamshambulia. Baada ya hapo, tunaonyeshwa jinsi maambukizi yalivyosambaa katika mji mzima. Polepole, watu wengi zaidi wakageuka kuwa zombi, wakiwashambulia wengine na kusababisha vurugu kila mahali. Mji mzima ukaingia kwenye hofu kubwa na watu wakaanza kukimbia huku wakijaribu kuokoa maisha yao. Wote wakajaribu kutoroka, lakini hakuna aliyefanikiwa kutoka nje. Ndani ya saa chache tu, idadi ya zombi ikaongezeka kwa kasi sana na mji mzima ukaingia kwenye machakafu. Wakati huo huo, Loli akamuona zombi akiingia kwenye gareji ya Kim ambapo Lily yuko peke yake. Mara tu Lily alipomuona akimfata, akapiga kelele kwa hofu na kukimbia. Kabla hajafanikiwa kuwaonya kaka yake na shemeji yake, zombi wengi zaidi wakaanza kuizunguka nyumba. Mke wa Jong akajaribu kupambana nao, lakini idadi yao ikaendelea kuongezeka. Kwa hiyo, wote watatu wakakimbilia ndani ya nyumba. Haraka wakafunga milango na madirisha yote na kujiandaa kupambana ikiwa italazimika. Kwa upande mwingine, Min akajificha chini ya lori karibu na kituo cha mabasi akijaribu kujiepusha na zombi. Akajaribu kupiga simu polisi, lakini akatambua kwamba polisi wote tayari wamegeuka kuwa zombi. Ghafla simu yake ikaanza kuita. Sauti hiyo inawavutia zombi wote waliokuwa karibu na wakaanza kuelekea upande wake. Min akatupa simu, kisha akafanikiwa kutoroka na kuingia haraka ndani ya gari. Akaondoka kwa kasi kubwa, lakini kutokana na mwendo huo wa kasi, askari mmoja wa polisi aliyekuwa amejificha kimya ndani ya turupana akafichuliwa na zombi akamshambulia mara moja.
Nyumbani kwa Kim hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Mke wa Jong ambaye ni mjamzito akaanza kupata maumivu makali, jambo ambalo likasababisha hofu kubwa ndani ya nyumba. Wakati huo huo, zombi wakaanza kuivamia nyumba. Jong akawasaidia haraka dada yake na mke wake kutoroka kupitia dirishani. Hata hivyo, ghafla mke wake akakumbuka kuwa begi lake la pesa bado lipo ndani ya chumba. Akarudi kulichukua na kwa shida kubwa akafanikiwa kutoroka kabla zombi hawajamfikia. Baada ya hapo, Jong, mke wake na Lily wakapanda juu ya paa la gereji. Jong akawaficha wote wawili ndani ya gari ndogo. Muda huo, Min akafika na kujaribu kupambana na zombi kwa kutumia baruti kutoka kwenye gari lake. Lakini zombi hawakuathirika kabisa na badala yake mlipuko mkubwa wa sauti ukawavutia zombi wengi zaidi kuelekea kwenye nyumba ya Kim. Muda mfupi baadaye, karibu mji mzima ukakusanyika karibu na sheri ya mafuta. Kwa kuwa zombi wote walivutiwa na kelele hizo, Min na Jong pia wakajificha ndani ya gari. Lakini hali ndani ikawa mbaya zaidi. Mke wa Jong alikuwa na maumivu makali sana kwa sababu muda wa kujifungua umefika. Walipoona hivyo, Jong na Min wakaamua kujifanya kama zombi ili waweze kupita katikati ya kundi hilo bila kugunduliwa. Wakatoka taratibu huku wakijifanya zombi na kufanikiwa kufika kwenye gari. Hata hivyo, walipoingia ndani wakagundua kuwa funguo hazipo. Ili kuzitafuta, wakawasha taa na kuanza kutafuta, lakini jambo hilo likawavutia zombi mara moja. Ndani ya sekunde chache, lori likazingirwa na ikaonekana kana kwamba ndugu hao wawili wako karibu kufa. Wakati huo, Lily akatoka kuwasaidia na zombi walipokuwa karibu kumshambulia, zombi mpole Park akafika ghafla na kumwokoa. Kwa muda mfupi, Lily na Park wakatazamana kimya kimya. Kisha jambo lisilotarajiwa linatokea. Zombi mmoja akasababisha hitilafu ya umeme kwa bahati mbaya na mfumo wa mziki kwenye sheri ya mafuta ukawaka. Mziki mkubwa ukawavuruge zombi wote na kuwafanya wageuze mawazo yao upande mwingine. Wakitumia nafasi hiyo, Jong akaamua kurudi ndani ya nyumba kutafuta funguo za gari kwa ajili ya mke wake mjamzito. Lakini mara tu mziki ulipozimika, zombi wote wakamgundua tena. Jong akakimbia kuingia ndani ya nyumba huku akiwakwepa kwa shida na akafika chumbani kwake. Baada ya kutafuta haraka, hatimaye akazipata funguo hizo.
Hata hivyo, alipogeuka kurudi, akakuta tayari amezingirwa na zombi kutoka kila upande. Wakati huo huo, ndani ya gari, mke wa Jong akaingia kwenye uchungu wa kujifungua na akajifungua mtoto katikati ya vurugu hizo zote. Wakivutiwa na kelele hizo, zombi wakaanza kukimbilia upande wa gereji na ndani ya muda mfupi eneo lote likajaa zombi. Lily akajitokeza mbele akijaribu kumlinda mke wa Jong pamoja na mtoto mchanga, ingawa hali tayari ilikuwa mbaya kabisa na haikuweza kuthibitiwa. Wakati huo, zombi mpole Park akafika.
Bila kusita, akamsukuma Lily ndani ya gari ili awe salama, lakini badala ya kumwacha nyuma, Lily akafungua mlango na kumruhusu Park aingie ndani ya lori pia. Alipoona hali hiyo, Lily akaanza kulia, akitambua jinsi kila kitu kilivyokuwa hatari sana. Kwa upande mwingine, Jong alikuwa bado amezingirwa na zombi ndani ya nyumba. Kwa namna fulani, akafanikiwa kupata funguo za gari na kuzirusha nje kupitia dirishani kuelekea kwa Min. Kisha akasema, "Chukueni kila mtu muondoke," akapiga kelele. "Ondokeni tu." Kisha akaongezea kwa sauti ya chini, karibu kama alijisemea mwenyewe, "Ningetamani niishi kidogo zaidi." Kabla hajamaliza kusema chochote kingine, zombi wakamkamata. Min alipoona hivyo, akavunjika moyo sana, lakini hakuwa na muda wa kusimama. Kwa hasira, akawasha gari na kuanza kuendesha mbele huku akiwasukuma zombi wote waliokuwa njiani. Katikati ya vurugu hizo, mashine ya mafuta iliyokuwa karibu ikaharibika na petroli ikaanza kumwagika kila mahali. Baada ya muda mfupi, Jong akaonekana tena akikimbia kuelekea kwao, akiwa amefanikiwa kutoroka kutoka kwa zombi na kuingia ndani ya gari, lakini ikaonekana wazi kwamba tayari ameumwa. Hata hivyo, Min hakuacha kuendesha, akaondoa gari mbali na sheri ya mafuta huku akivuta gari nyuma yake ambamo Lily na mke wa Jong wamekaa pamoja na mtoto mchanga. Lily akaendelea kutazama nyuma kupitia dirishani huku akilia alipomwona Park akibaki nyuma. Wakati huo, Park akamwangalia na kwa mara ya kwanza kabisa akalitamka jina lake, Lily. Lakini mara tu aliposema hivyo, zombi wengine wakamshambulia. Bila hata kujaribu kutoroka, Park akatoa kiberiti. Kwa kuwa petroli ilikuwa imesambaa kila mahali, akakiwasha na sheri nzima ya mafuta ikalipuka kwa mlipuko mkubwa.
Kutoka mbali, familia ya Kim ikashuhudia tukio hilo na kuwa na mshtuko mkubwa sana pamoja na huzuni. Asubuhi ya siku iliyofuata, hali ya Jong ikaanza kuwa mbaya zaidi kadri maambukizi yalivyoenea mwilini mwake. Kabla hajageuka kabisa na kumshambulia ndugu yake, Min akajiondoa mbali naye. Baadaye, kila mtu akakusanyika pamoja bado akijaribu kuelewa kila kitu kilichotokea. Wakati huo, mtu mmoja akafika akiwa na habari pamoja na Kim ambaye amerudi kutoka Hawaii. Kila mtu akashangaa sana kumuona akiwa hai na mzima kabisa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kung'atwa. Hata hivyo, hakuwahi kugeuka kuwa zombi. Kisha habari zikaelezwa kupitia taarifa ya habari kwamba virusi vimeendelea kusambaa kila mahali na kusababisha vurugu miongoni mwa watu. Lakini kuna baadhi ya watu ambao hawaathiriki kabisa. Damu yao ilikuwa na kinga ya asili dhidi ya virusi hivyo, karibu kama chanjo. Kwa msaada wa damu yao, itawezekana kuwageuza zombi warudi kuwa binadamu wa kawaida tena. Familia ya Kim iliposikia hilo, hatimaye ikaelewa ukweli wote. Kim alikuwa kinga dhidi ya virusi hivyo. Kutokana na hilo, wakaanza kufanya kazi pamoja na kuanza kuwatibu watu walioambukizwa. Mmoja baada ya mwingine, zombi wakaanza kurudi kuwa binadamu wa kawaida. Mwisho wa filamu, tunaonyeshwa kwamba zombi mpole Park hatimaye amerudi kuwa binadamu tena. Hata baada ya mlipuko wa sheri ya mafuta, kwa namna fulani aliweza kuishi na sasa amerudi kuwa kawaida kabisa. Wakati huo huo, kaka wa Lily aitwaye Jong ambaye alikuwa ameumwa awali, naye pia akarudi kuwa binadamu tena. Hii inaonyesha wazi kwamba tiba hiyo imefanya kazi. Mwanzoni, familia hii ilikuwa ikiendesha biashara ya kuwafanya watu kuwa vijana tena, lakini sasa wanajaribu kurekebisha kosa lao. Badala ya kumtumia zombi kwa ajili ya pesa, sasa wanawasaidia watu wote warudi kuwa binadamu wa kawaida. Mmoja baada ya mwingine, watu wakaanza kurudi katika hali yao ya kawaida na mambo yakaanza kutulia polepole. Na hapo ndipo filamu inaishia. Kama umefurahia simulizi hili, usisahau kulike na kusubscribe channel hii. Na kabla hujaondoka, niambie hili. Ungependa nisimulie movie gani hapo mbeleni? Andika jina lake kwenye comments, huenda chaguo lako likawa video inayofuata. Asante kwa kutazama na kwa heri.